Tunaomba makatibu msimamie kura zipigwe kihalali. Masanduku yale. Vijana ya kura waje hapa na masanduku yao.
Naam, hizo ndio karatasi za kupigia kura zinagawanywa sasa kwa wajumbe waliojazana ukumbini humu. Wengi kwelikweli, wamechanganyika na waandishi wa habari nao wanafanya kazi yao ya kupiga picha, kuchukua maelezo mawili matatu kutoka kwa baadhi ya wajumbe walioko ukumbini humu.
Vijana wa kura wako wapi? Masanduku.
Wamependeza, wengine wanajikagua mashati yao yale ya mistari mistari ya kijani, njano. Hii shughuli inahitaji uwe na stamina ya kutosha. Ni vikao mfululizo na muda wa kupumzika umekuwa mfupi, lakini wanasema lazima shughuli ifanyike na ikamilike, japo imevutwa kidogo kutokana na kuchelewa kwa kuahirishwa hapa na pale kwa baadhi ya vikao vingine vile vya utangulizi kabla ya kufika kwenye kikao hiki cha mwisho ambacho ndio hatima ama kilele cha vikao na mikutano ya chama ambayo inakwenda kumtoa kwa kumtangaza kiongozi ama kada atakayepeperusha bendera ya chama.
Kila mkoa sanduku moja maalum.
Huyu ni Edward Lowassa ambaye kutokuwemo kwake kwenye tano bora kulileta tafrani kidogo mchana wa leo, baadhi ya mashabiki wake wakilalama kutoka kila mahali kwamba haiwezekani, haiwezekani, hatukubali. Lakini baadaye chama cha CCM kimeonyesha ukomavu kinachojivunia mara zote kwamba wao ni watu ambao wanaweza boti likayumba likayumba, lakini hatimaye litavuka. Nimemsikia mwenyekiti wa chama hapo anasema isiyo kongwe haivushi, akimaanisha kwamba watu wazima na ukongwe wa chama chenyewe imewasaidia kuvuka hapo walipokuwa wamekwama. January Makamba mwenye miwani na upara anajaribu kusalimia na kuwashukuru bila shaka waliokuwa wameonyesha imani kwake. Mwanasiasa kijana akiwa na miaka yake 42, yeye alikuwa kijana pekee katika mkumbo wa wale vigogo watano walioingia katika duru ya mwanzo baada ya wale 38 waliokuwa wamejitokeza kwa kurudisha fomu, na mchujo ukapita, yeye akawa amepenya katika kundi lile. Kwa hakika kwa upande wa vijana wa Tanzania hiyo ni sehemu ya mfano, na wanamchukulia pengine kama kijana wa kuiga mfano wake.
Tunaomba makatibu wa mikoa baadaye mshindikize masanduku yenu mje nayo hapa. Katibu wa mkoa asimamie kupiga kura na aje na masanduku pamoja.
Ni karatasi za kupigia kura hizo zinaendelea kutawanywa. Sasa anapojaribu kuangalia huu ugawaji, hakuna uwezekano mtu akabeba makaratasi mawili ama zilikwisha wekwa kila bahasha na karatasi kwa idadi yake. Kwa hivyo kila mtu atakuwa na ya kwake, na ni kazi rahisi tu kuipiga hiyo kura na mwishowe idadi Ijulikane nani ameshinda kwa kura ngapi, na akitangazwa hapa basi naye anakuwa na fursa. Atakayeshinda hapa anapata fursa ya kuchagua anayemtaka yeye kuwa msaidizi wake, kwa maana ya kuwa makamu wa rais ama mgombea mwenza. Wakati huo ataitwa tu mgombea mwenza, na watakaposhinda basi hiyo pia yao ama hiyo timu yao ya watu wawili ndio itakuwa ni ya rais na makamu wake wa rais. Lakini kwa wakati huo ataitwa tu mgombea mwenza, na ni fursa anayo atakayeshinda. Sasa hapa ukijaribu kuangalia, wawili wanatoka bara, Dr. John Magufuli na Dr. Asha-Rose Migiro, na huyu mwingine Balozi Amina Salum Ali. Nakumbuka amepata kuwa naibu waziri wa fedha wa serikali ya Muungano, lakini amepata kuwa waziri wa fedha wa serikali ya Mapinduzi huko Zanzibar, na kwa sasa yeye ni balozi wa Umoja wa Afrika nchini Marekani.
Mkoa gani bado hawana sanduku la kura?
Kwa hivyo watu watatu hawa, makada hawa watatu, vyovyote itakavyokuwa, mmoja itabidi awe kutoka bara na mwingine atakuwa ni wa kutoka Zanzibar.
Mkoa gani? Sisikii. Rukwa. Nyanyua bango lako tuone.
Haiko kikatiba, lakini imekuwa ni mfumo wa kawaida ambao unatumika kwamba lazima mmoja anatoka bara na mwingine anatoka visiwani, na hata namna ya kuchagua wale watano kutoka kwenye kundi lote la kapu la watu wanaokuwa wameomba linazingatia baadhi ya vigezo, na kwa mujibu wa vigezo vinavyokuwepo pale, mbali ya mambo ya maadili yanayokaguliwa na kamati ya maadili na usalama, lakini pia baraza la ushauri la
Nini ile? Kigoma eh?
Alo, mbona watu wamesimama simama sana huko?
wazee, kuna vigezo vya kawaida kabisa ambavyo kunakuwa na kuwe na mwanamke kwenye kundi hilo la watu watano, lakini pia kuwe na mwakilishi wa vijana.
Mnapigaje kura wima?
Hao ni makundi mawili ambayo yanapewa nafasi, lakini pia lazima kuwe na mgawanyo wa kutoka bara na visiwani. Haiwezekani wote wawe ni kutoka Zanzibar na ama wote wawe ni kutoka upande mmoja wa serikali ama mmoja wa muungano, kwa maana ya Tanzania bara. Kwa hivyo huu ni mgawanyo ambao unatoa na fursa ya kuhakikisha kwamba mmoja atakuwa ni rais na mwingine atakuwa makamu, kwa maana ya kutoka pande zote mbili za nchi, ili kuweka uwiano sawasawa wa utawala katika uwiano wa nchi yenyewe.
Waheshimiwa wajumbe, kaeni kitako. Naomba mkae.
Na kwa maana hiyo ukijaribu kuangalia hapa
Tutakuhesabu sasa hivi. Naomba kaeni waheshimiwa.
kwa haraka haraka,
Naomba mkae.
rais akiwa anatoka Zanzibar, kwa maana kama atakuwa ni Balozi Amina Salum Ali, makamu wake itabidi amchague atakayemtaka yeye, huyo mgombea mwenza kutoka bara.
Makatibu wa mikoa. Kila katibu awe na boksi lake hapa. Simameni hapa.
Na ikitokea amechukua Dr.
Dodoma tayari?
Asha-Rose Migiro ama Dr.
Simama hapa bora.
Magufuli, basi itabidi achague mgombea mwenza kutoka Zanzibar.
Dodoma tayari? Mkoa gani mwingine huo? Geita tayari? Mkoa gani? Simama hapa.
Huyu ni Mama Siti Mwinyi. Bahati mbaya mpiga picha wetu amekimbia kwa kasi. Naam, amezibwa hapa na kilemba hiki.
Mkoa gani? Ana mkoa? Kaskazini Pemba tayari.
Mama Siti Mwinyi amepata kuwa First Lady wa Tanzania.
Katibu wa mkoa wa Kaskazini Unguja, njoo uchukue karatasi ya kura ya makamu wa pili wa rais hapa jukwaani.
Mama Siti Mwinyi huyu wa mbele na kilemba chake cha kijani
Mwache, mwache.
ni mke wa mzee Ali Hassan Mwinyi. Kura
Kaskazini Unguja.
Nimemwita, ndio nimemwita.
sasa zimekwisha pigwa, watu washatumbukiza kura zao, wajumbe hao, na masanduku yamebebwa na vijana hawa walioteuliwa
Katibu wa mkoa wa Kaskazini Unguja.
hawa ni wenye kuzihesabu sasa.
Ni hivi wewe kijana, hii boksi la kamati kuu usichanganye na kura zingine.
Kwanza watanyanyua hayo maboksi kuonyesha kwamba kura ndio hizi, masanduku ya kura wala si nyingi sana, kila mkoa una kura zake kadhaa tu.
Wewe ndio wapi? Kaskazini imesema. Eh?
Kwa hivyo kazi ya kuzihesabu hapa na kuchanganya hesabu ya pamoja, basi bila shaka haiwezi kuwa ndefu kweli kweli.
Kaskazini sio wa kusini.
Usiku huu kama itabidi, basi atatangazwa huyo mshindi.
Tanga mko wapi? Hamna bango. Tanga mko wapi? Hamuonekani.
Maana yake kwa ratiba ya mwanzo ilikuwa ikieleza kwamba watazungumza na baada ya hapo
Katibu wa mkoa wa Kaskazini Unguja yuko wapi?
huenda kikao hiki kitamalizika kesho kwa ujumla wake.
Kaskazini Unguja katibu. Kaskazini Unguja.
Kwa hiyo tusubiri tuone, je, matokeo yatatangazwa usiku huu au yatalala yatangazwa asubuhi?
Inua mkono wako juu tukuone.
Katibu Kaskazini Unguja. Lewe, ndio wapi?
Tusubiri tusikie na tuone ratiba kutoka kwa
Mbona sanduku wewe bwana?
Ndio wewe.
mwenyekiti.
Ndio wewe.
Unatakiwa kuja na boksi, sio na bahasha.
Ngapi?
Ala. We, namna gani?
Una box wewe? Una sanduku?
Unakosaje boksi?
Anaulizwa huna boksi wewe? Yeye ana bahasha. Ile bahasha ni ya kura za kamati kuu.
Hii sasa imekuwa ya chenyeji kabisa.
Kamati kuu yenyewe inapiga kura zake, wao hawana mkoa wowote. Kwa hivyo ile bahasha ilikuwa ni ya bahasha.
Wajumbe, nani hajapata karatasi ya kupigia kura?
Kwa hivyo mwenyekiti anajaribu kuzungumza kwa kuhoji baadhi ya mambo ya msingi ili mambo yaende sawa sawa.
Mboga ndio. Pwani, pwani.
Acha tumsikilize.
Pwani kuna nini pwani?
Nani hajapata karatasi ya kupigia kura? Ainue mkono juu.
Kule.
Nani karatasi yake amekushapiga kura haijakusanywa? Nani karatasi yake haijakusanywa?
Pwani kuna nini pwani kule? Kuna bango la pwani kule, bango. Na nyuma kule si mkoa gani mbali kabisa sioni kule. Nyuma ya pwani kuna kitu gani kule?